Hujambo msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako. Leo ikiwa ni siku ya tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2024. Zimebakia tu siku kadhaa kumaliza huu mwaka 2024 na kuingia mwaka 2025. Basi tuna kila sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa neema zake na baraka zake. Mtangazaji wako anaitwa Severin Valentini Tairo kutoka katika kitengo chetu cha Media TV nyumbani mwako. Leo hii tuko mahali hapa jijini Dar es Salaam, parokia ya Mtakatifu Vincent wa Paulo Kibamba, na tumefika mahali hapa kwa ajili ya kuunganika na familia ya ndugu yetu ambaye leo hii ameweza kuja kumshukuru Mungu baada ya kusoma masomo yake kwa muda mrefu, elimu ya juu, amepata PhD jana pale Mlimani Judaism. Lakini pia alikuja kwangu si mwingine bali ni mke wake, ataenda kuzungumza na kuelezea furaha yake alionayo, na kwa kuzidi kumuomba Mungu aendelee kuwapa imani zaidi katika maisha na kile ambacho amekusudia kukifanya katika maisha yake. Dada, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unajisikiaje siku hii ya leo?
Kwa kweli najisikia kumshukuru Mungu na moyo wangu umejaa furaha.
Asante. Hebu jitambulishe kwa majina yako kwa kupitia TV nyumbani mwako, lakini pia uelezee jamii furaha yako ulionayo baada ya ndugu yako amini, baada ya Mr. kuweza kupata kile alichokuwa kitafuta kwa kipindi cha miaka mingi.
Asante. Kwa kweli nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ni safari ndefu, ni safari ambayo ilimtaka ajivike ujasiri, amwamini Mungu, amtazame Mungu. Maana kuna wakati hali halisi ilikuwa ngumu, matarajio yalikuwa hayaendi kama vile ambavyo anatarajia na ni kama ilikuwa inamkatisha tamaa. Lakini ninakumbuka nyakati ambazo nilimtia moyo, nilimwombea, nilimsikiliza ambapo aliona mambo hayaendi sawa, nikamshauri apokee, maana ni safari. Kwa kweli namshukuru Mungu amekwenda. Safari ilianza mwaka 2017 Oktoba, lakini jana tarehe 30 mwezi wa 11 2024 amehitimisha safari hiyo, namshukuru Mungu.
Asante. Ni tangia mwaka 2017 mpaka hivi sasa ni zaidi ya miaka mingapi? Almost miaka 6, tunakaribia miaka 7. Ameweza kuseto pale chuoni. Lakini pia tunaamini kwamba kuna changamoto mbalimbali ambazo alikuwa anakutana nazo yeye mwenyewe, lakini pia kadhalika yeye mwenyewe. Je, pamoja na kusema kwamba ulikuwa unamtia moyo, wewe ni changamoto zipi ambazo uliziona kwamba ni ngumu sana kwako kwa wakati wote ule kwa hii miaka 6?
Asante. Mimi kwa kweli changamoto ambayo sitaisahau ni ile lifestyle ambayo tulikuwa nayo. Tulikuwa na wakati tunaweza tukasema Jumapili ya leo tutatoka tutakaa mahali, Jumapili ya leo tutakwenda kwa ndugu jamaa rafiki fulani. Lakini kwa kweli ulifika wakati hayo yote akawa hayawezekani, kwa sababu unakuta anakuwa na jambo ambalo linataka by tarehe fulani, yani lina deadline awe amekamilisha. Kwa hiyo ikawa inatunyima fursa, na lakini ilinipasa kabisa kama mke nitumie hekima, nimwache huru, niache ile kutamani kuendelea na ile namna yetu ya maisha, niendane na ule wakati ili aweze kufanya kazi zake vizuri. Lakini changamoto nyingine, mume wangu ni rafiki sana na mpenzi sana wa watoto wake. Ni baba, ukisema baba mzazi ni baba mzazi haswa. Lakini kuna nyakati alikuwa anaumia, analazimika kutoka haraka mapema asubuhi sana, hawaoni watoto, akirudi watoto wameshalala. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto kwangu na kwake pia, maana watoto wanaamka wanauliza, kwani dadi amesafiri? Nawaambia hapana, amewahi kazini. Wanasema sawa. Kwa hiyo nadhani ni hivyo hasa, ila mengine niliona ya kawaida.
Asante sana. Na katika changamoto ya watoto kuhitaji kumwona baba, ulikuwa unatiaje moyo watoto na unawezaje kuwatuliza mpaka wakaamini kwamba sasa tuko sehemu salama?
Alikuwa ni baba ambaye lazima atapiga simu. Ikifika saa 1 hajarudi nyumbani, lazima atapiga simu aulize watoto wamefanya homework, wote hawajambo, labda kulikuwa na mtoto anaumwa, amekunywa dawa vizuri, au uliwasiliana na mwalimu shule amesema leo mchana ameendeleaje. Kwa hiyo pia Yaani hapo wakisikia kwamba sasa huyu ni dadi, wote wanakuja mbio, dadi dadi, basi ataongea nao na anawaambia niko njiani nakuja, na wanafurahi.
Asante. Hebu tuambie, Mungu amekubahatika kuwajalia watoto wangapi mpaka hivi sasa?
Mungu ametujalia watoto watano.
Asante sana. Unataka kuzungumza nini katika sasa hili jambo kwa ujumla wake?
Kwa kweli ninachoweza kusema, kwanza, pamoja na kumshukuru Mungu, ninamwombea aweze kufanyika chachu ya mabadiliko. Kupata elimu ya juu, kwa nini tunaipongeza na kuifurahia sana? Ni kwa sababu tunaona kuna mbegu mpya imeingia na kwamba inaweza ikamea matunda mazuri yatakayodumu. Kwa hiyo kwa kweli ninamuomba atakapoanza, au niseme hata ameshaanza kuifanyia kazi elimu ambayo ameipata, basi akatende sawasawa na mapenzi ya Mungu, akakubali kutumika, kwa sababu yeye ni mmoja kati ya waundaji wa hili taifa. Tunaposema ujenzi wa taifa, mwalimu tunamtazama, na yeye kwa nafasi yake kama mwalimu, ninamwomba sana akaifanyie na kuitendea haki hii elimu ambayo ameipata.
Asante. Sasa kuna baadhi ya wale watu ambao hawana mwitikio katika elimu, wengine wakiona kwamba mtu anaendelea sana, anaweza kusema kwamba elimu kwangu mimi sio kipaumbele, anaweza akaamua kusitisha na kama kufanya biashara, kwa sababu kuna vitu viwili. Lengo la mtu kusoma ni ili aje kuja kupata maisha mazuri, lakini pia mwingine anaweza kakatisha masomo ili pia anaweza kupata maisha mazuri, na maana anaweza kutumia shortcut life ili kuanza kutafuta maisha. Unachukulia au unaambiaje wale wote labda?
Kwa kweli, kwanza ninaamini kila mmoja ana kipaumbele chake, ana uchaguzi wake katika maisha. Na katika hayo mimi sioni shida, lakini ninamtia moyo kila mwenye kiu ya kutamani kusoma zaidi, kwa sababu tukumbuke kwamba kadiri tunavyosoma ina maana kuna vile ambavyo tusingevijua tunapata kuvijua, na vipo ili tuvijue, tuvitumie kulisaidia hili taifa. Kwa hiyo yoyote mwenye kiu, awe na ada asiwe na ada, lakini anatamani, Mungu atamfanyia njia, anatakiwa afanye. Na yule ambaye hiki kitu hakiko ndani yake, basi aende na njia sahihi ambayo Mungu amempangia, kwa sababu pia kuna kiwango cha shule kitaenda kama unao uwezo fulani wa uelewa kiasi hicho. Ehe, kinyume na hapo shule hiyo inaweza kuwa mzigo sana kwake. Ehe, kwa hiyo nawatia moyo yoyote mwenye nia, yapo malipo. Yaani hakuna kupoteza muda katika kupanda kielimu.
Asante sana. Hebu jitambulishe kwa majina yako, lakini pia mtambulishe mume wako majina pia.
Mimi naitwa Clara Odo Tomeka, mume wangu ni Emmanuel John Kihongo.
Asante sana. Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, tumemsikia basi Mrs. Emmanuel alikuwa anazungumza na kuelezea baadhi ya changamoto, lakini alizivumilia kama mama mwenye hekima na mwenye busara kwa ajili ya kuweza kumpa mume wake nafasi ya kufikisha yale au kutimiza yale malengo ambayo alikuwa anakusudia. Nikutakie kila lililo jema na katika maandalizi yote mtakayofanya siku ya leo. Lakini pia kabla hatujaenda mwisho wa kipindi chetu, je, tunaweza tukampata Mr. Emmanuel tukazungumza naye pia na tuweze kumsikia akielezea furaha yake?
Ndio.
Basi nitatamani sana tuweze kukutana naye ili tuweze kufanya mazungumzo mafupi kwa wakati huu.
Asante.
Je, ni nani aliyesema tutafika mbali? Je, ni nani aliyesema tutafika popote? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Si kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu za Mungu. Hapa ni wapi?
Na haujambo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, leo ikiwa ni siku ya kipekee ya kumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kuweza kutupatia nafasi ya kuona siku hii ya leo. Kwa wale Wakristo wa Roman Katoliki, leo ni mwaka rasmi umeanza, mwaka wa Majilio, nikimaanisha kwamba ni kipindi cha kujiandaa vyema kabisa katika kujiandaa kwa ajili ya maandalizi ya Majilio, yani kuzaliwa kwa Yesu Kristo Mwokozi na maisha yetu. Na leo hii tumebahatika kufika katika parokia ya Mtakatifu Vincent wa Paulo jijini Dar es Salaam Kibamba, kwa ajili ya kufanya mazungumzo mafupi na familia ya ndugu Emmanuel ambaye ameweza kuhitimu masomo yake ya elimu ya juu, amepata PhD pale jijini Dar es Salaam pale Mlimani UDSM. Na leo hii akasema atakuja hapa parokiani kwa ajili ya kuongea na familia, lakini pia katika kuja kuadhimisha ibada ya misa takatifu na kumwomba Mungu aendelee kumtia neema na baraka zake katika yale yote aliyoyafanya kwa siku hii ya leo, ikiwa ni sehemu tu pekee ya kuendelea kumshukuru Mungu kwa kipindi chote alipoanza haya masomo tangia mwaka 2017, lakini mpaka kwenda kuhitimisha leo hii.
Mwaka 2024. Mtangazaji wako naitwa Stephen Valentine Tairo, lakini aliye nyuma ya kamera si mwingine bali ni Victoria Mushi ambaye tumeambatana kwa pamoja mpaka kufikisha au kusongesha hili gurudumu kwa siku hii ya leo. Tupate mapumziko mafupi na tutakwenda kuzungumza na familia ya Emmanuel pamoja na mke wake na familia yake yote kwa pamoja.
Je, ni nani aliyesema tutafika mbali? Je, ni nani aliyesema tutafika popote? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Si kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu za Mungu. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Si kwa uweza wetu, ni kwa uweza wa Mungu. Je, ni nani aliyesema tutafika mbali? Je, ni nani aliyesema kweli hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Si kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu za Mungu. Kweli hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Si kwa uweza wetu, ni kwa uweza wa Mungu. Wako wapi? Wale wale wako wapi? Na hapa ni wapi? Kweli si kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu. Jamani, hapa ni wapi? Kweli si